Hakika wewe Yesu unaweza. Ni nani aliye kama
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa kipindi chetu cha tatu cha masuala ya uchumi. Juzi tulijenga msingi juu ya somo letu la uchumi, na jana tukajaribu kutazama maeneo ambayo tukijikita tunaweza tukawa na uchumi ule wa kisasa. Sasa kwa mujibu wa maelekezo, baada ya dakika zangu kama 15 hivi tutatengeneza vikundi kama viwili hivi, ingawaje vikundi viwili nadhani vitakuwa vingi zaidi, amini watu watakuwa wengi zaidi kwenye vikundi. Tunaweza tukaongeza hata vikundi vinne vitano, halafu tujadiliane tuone tutakuwa tumejifunza kitu gani, tumeelewa nini, lakini namna gani tunaweza tukachukua yale tuliyojifunza tukayaingiza kwenye vitendo, halafu mwaka ujao tukikutana tuwe na shuhuda. Si sawa sawa, watu wa Mungu? Kwa hiyo tutajipanga kwa namna hiyo, halafu tuone mwaka ujao tunakuja na shuhuda za aina gani. Sasa jana nilizungumzia jambo moja muhimu sana kwamba lazima kila mtu awe na cha kufanya, na hii ni muhimu sana kwenye maisha yetu kama binadamu. Kipimo kinachoonyesha ubinadamu wetu ni pamoja na namna tunavyofanya vitu vyetu. Hicho ni kipimo cha ubinadamu wetu. Lakini kipimo cha pili ni kuto kubakia huna cha kufanya. Mimi ninaamini zaidi kwamba kila mtu akiamka asubuhi akawa na mahali pa kwenda, atazalisha hata kwa kiwango kidogo, na kupitia hicho atajenga uchumi wake binafsi na uchumi wa familia yake. Kwa hiyo kama vijana tusifurahi sana kubakia tumekaa na hatuna vitu vya kufanya. Sasa nimefanikiwa kuandaa baadhi ya notes za kile nilichokuwa nakizungumza kwa juzi na jana, na nina kopi kama tano tu na nitazitoa kwa watu wale wa kwanza. Sitakusahau mzee, umenikumbusha sana, na mtu mmoja pale. Kwa hiyo tutapata kopi kama tatu. Wengine mnaweza mkaomba kutoa fotokopi kwa wenzenu. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba tuzione changamoto kwa uchache za huu uchumi wa kisasa. Tutatazama uchumi wa kisasa unawahitaji watu fulani maalum kabisa ambao wamejipanga kulandana na majira au nyakati. Jambo la kwanza ambalo ni changamoto, wengi wa vijana hatuko tayari kukabiliana na hiyo changamoto, ni ubora wa bidhaa au huduma. Sisi hasa watu tuliokoka ni kama vile tunalipua lipua mambo. Ukimpa kazi fundi anafanya ujanja ujanja. Kwa hiyo hatufanyi vitu kwa ubora. Sasa hii ni changamoto kubwa ambayo inaweza kutufanya tukaingia kwenye soko hilo au kwenye uchumi huo wa kisasa, halafu tusione matokeo. Kwa sababu watu sasa hivi kadri wanavyostaarabika, kadri uchumi wa watu unavyoimarika, kila wanachokifanya wanakitaka kiwe chenye ubora wa hali ya juu sana. Bwana asifiwe. Maana kwa mfano kwa mwenzetu kama muziki pale, studio zinazozaliwa Tanzania ni nyingi kila siku, na kila watu wanataka kuvuta wateja kwenye huduma zao. Sasa usipokuwa na huduma ambayo ina ubora wa hali ya juu sana, lazima watu watakukimbia. Mtu anaweza kaja kwako akatengeneza nyimbo yake moja tu, na baada ya pale zingine akapeleka kwingine, kwa sababu anachohitaji ni kitu chenye ubora. Na ndio maana mnaziona hizi kamera anazozitumia baba askofu hapa ni za kiwango cha hali ya juu. Bwana asifiwe sana. Nilienda mahali nikaiuliza moja, ina zaidi ya milioni 1 kamera tu peke yake. Sasa unapotaka picha ziwe za ubora wa hali ya juu, lazima upate kamera yenye ubora wa hali ya juu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotaka kuingia kwenye hili soko au kwenye huu uchumi wa kisasa, lazima tujipange sawasawa kuhakikisha tunatoa bidhaa zenye ubora na huduma zenye ubora pia. Jambo la pili ambalo ni changamoto kwa watu wetu wa sasa ni uaminifu. Uaminifu nimekuwa nikiuzungumza sana kwa vijana kwa sababu katika eneo ambalo vijana wengi tunakwama ni kwenye eneo la uaminifu.
Siku moja niliwahi kuzungumza mahali kwamba kijana unaweza ukampa shilingi 10,000 aipeleke mahali, lakini hataifikisha kama ilivyo. Akijitahidi sana ataitumia kwanza, halafu zitokee chenji chenji, atapeleka 5,000 5,000 wakati alipewa noti moja ya shilingi 10,000. Ni tatizo la uaminifu. Watu wanataka anapokupatia kazi ifanyike kwa ubora. Tunaona majengo mengi kwa wale vibarua na mafundi wa ujenzi, majengo mengi yakiishia usawa wa lenta, mengine yakiishia paovyo. Kwa kiasi kikubwa changamoto ni mafundi. Mafundi anachukua fedha zake zote, anakula, anatumia, halafu hana uwezo wa kupata fedha zingine za kuendeshea ile kazi. Matokeo yake anakimbia na anamwacha mteja wake katika hali ngumu. Sasa tunapotaka kuingia kwenye soko la sasa, na kwa kweli lina ushindani mkubwa, maana wakati wewe ukifikiri kutokuwa mwaminifu, kuna mwingine alishajitengeneza vizuri kuamua kuwa mtu mwaminifu, kuwa mtu aliyejipanga sawasawa, ili atoe huduma bora kwa wateja wake, ili ajenge uaminifu. Kwa lazima eneo la uaminifu liwe eneo muhimu sana. Wengine unapeleka gari lako pale, unakuta kitu kingine kimechomolewa. Nilipeleka gari langu mahali fulani kutengeneza kitu kidogo tu, ilikuwa ni nati tu imechomoka, nikaona hapana, nibadilishe haraka. Napeleka pale hii, mle ndani kulikuwa na tuflashi twa tunyimbo twa Injili, jamaa amepita nazo. Nikaenda kuangalia, nilikuwa na maji madogo mle ndani, nayo tena mtu kapitia. Kwani nirudi tena? Haiwezekani. Kwa hiyo katika eneo muhimu sana vijana, tunapotaka kuingia kwenye uchumi wa kisasa, lazima tuamue kuwa waaminifu. Lazima tuogope vitu visivyotuhusu. Lazima tuogope mali za watu wengine na tuthamini vile vichache tunavyovipata. Bwana asifiwe sana. Sasa ukifanikiwa kwenye hilo eneo la uaminifu, mteja anafanyika kuwa balozi wako. Yaani kila uliyemfanyia kazi anakwenda kuwaambia na wenzake, na akiwaambia na wenzake, msururu unakuwa mrefu, watu wanaendelea kuja, unaendelea kutengeneza fedha. Na ndio maana jana nikasema kwa uaminifu kabisa, ninarudia kabisa, hakuna kazi maalum inayoweza kukutoa. Yoyote unayoweza kuifanya, ukiamua kuifanya kwa usahihi zaidi, unachomoka, unatoka na watu wanakushangaa. Kuna kijana mmoja alikuwa anatembea na bango, amejaza tu bidhaa za urembo miaka kama mitatu iliyopita. Mimi nikawa namuona kama kijana mmoja anayepoteza muda, kwa sababu ile biashara mimi siwezi kuifanya. Na hii ni muhimu pia kujua, na nilieleza tangu jana kwamba hakuna sababu ya kuangalia nani anafanya nini, inatakiwa ufanye kitu cha kwako. Sasa yule kijana amefanya biashara yake, juzi napita mahali ananiita, "Brother Justine, hebu njoo hapa." Nani nakuta bonge la duka kubwa kubwa kabisa. Yaani kwa mtaji wa haraka haraka pale hazipungui milioni 8-9 kijana amewekeza pale. Ukimtazama na kashavu kameanzaanza kuja. Unaona hiyo kitu eh? Na ana simu kali. Wakati ule simu yake alikuwa amefunga na mpira rubber band ili aweze kuwasiliana. Kwa kazi yoyote unayoifanya, ukiamua uifanye kwenye ubora na ukajenga uaminifu kwa kazi hiyo, unaweza ukafanya mambo makubwa. Tatizo letu tunatangatanga. Tatizo letu tunapotazama kwa macho kule, tunapoona vitu vizuri tunahisi ni rahisi kuvifikia. Hakuna mradi wowote au biashara yote iliyofanikiwa kwa siku moja. Kuna mchakato wa kuondoka kwenye hatua ya chini na kunyanyuka kwenda juu. Sasa vijana wengi hawahitaji mchakato. Vijana wengi wanataka wawahi kwenye mafanikio. Vijana wengi wanaona watu wanaendesha magari, wanataka wakaendeshe magari, lakini hawawezi kupata shuhuda. Hawatamani kusikia mchakato wa mpaka mtu amefika kwenye kiwango cha kumiliki gari zuri au kumiliki nyumba nzuri. Wanaona ni rahisi tu. Sasa kama vijana wa kisasa, ili uweze kuwa kijana ambaye unaacha alama duniani, lazima pia ukubali mchakato. Usitake vitu vya haraka haraka. Jipange taratibu. Anza na kiwango kidogo cha mtaji wako au nguvu yako yote unaweza kuitumia. Tembea katika hiyo, ukimwamini Mungu sawasawa, ukitoa sadaka zako kwa uaminifu, ukitoa fungu la kumi kwa uaminifu, taratibu unakwenda, unakwenda, Unakwenda unakwenda, utakuja kujiona uko kwenye hatua ya juu zaidi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni kanuni ya kawaida ya ukuaji. Hii ni kanuni kabisa kawaida ya ukuaji. Kama vile ambavyo mtoto anazaliwa akiwa anazaliwa na siku 0, ananyanyuka juu, anafikisha miezi miwili mitatu, tunaanza kumuona anaanza kutambaa. Ndivyo uchumi unavyojengwa. Uchumi haujengwi kwa dakika chache. Sio aina ya uyoga, zao kama lile la uyoga lile, ambao sasa kesho kuta tunaanza na kuchuma. Hapana, ni mchakato. Na ukitambua kama kuna mchakato na ukatambua kwamba unaweza ukatengeneza kitu chako ukaenda nacho hatua kwa hatua, mimi nakuhakikishia ni swala tu la muda. Baada ya kipindi fulani utakuwa unashuhudia matendo makubwa ambayo Mungu atakuwa amefanya kupitia kazi yako hiyo hiyo ndogo ambayo unaifanya. Kwa hiyo muhimu sana tusibakie pale tulipo, tusibakie tumelala, tuamke tufanye kazi, tuamke mapema, tuwajibike sawasawa, tuweke ubora kwenye bidhaa tunazozitoa, tuongeze na kikorombwezo cha uaminifu, halafu tunanyanyuka juu, na baada ya miaka kadhaa tutasema Yesu ni Bwana na ni Ebeneza katika maisha yetu. Mungu na akubariki sana. Mungu na akubariki sana. Kwa namba zangu zipo, ukihitaji tu kama kuna vitu mahala vinakuchanganya, ndio tunanipigia, tunasaidizana. Hata sisi hatujabobea, bado tunahitaji kujifunza zaidi. Njoo tujifunze pamoja. Lakini sasa njoo ukiwa na kitu unafanya. Sio bla bla. Sio bla bla. Haleluya. Barikiwe sana.
Hakuna aliye kama wewe Yesu. Hakika wewe Yesu unaweza. Ni nani aliye kama wewe?